Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula Mahusiano na Ndoa. Sababu zinazofanya wanaume wawe wanapenda kukumbatiwa na wenzi wao. Kwa nini wanaume wanapenda kukumbatiwa na wake zao? Kwa nini wanaume wanapenda kukumbatiwa na wapenzi wao? Kwa nini wanaume wanapenda kukumbatiana pindi wakikutana na wapenzi wao? Sasa leo naomba nikwambie sababu zinazowafanya wanaume kupenda kukumbatiwa. La ya mguso wa matiti. Mwanaume anajisikia raha sana anapomkumbatia mwanamke kwa mbele na wakagusana yale matiti. Wanaume wanapenda sana. Wanaume hujisikia salama, mioyoni mwao huwa wanafarijika. Husaidia kushuka chini wakiwa na hasira. Hata kama ukiwa una hasira kiasi gani, mkikumbatiana kuna ishara fulani inaonyesha katika miili yenu kwamba mmeridhia. Kujisikia ana rafiki wa kweli. Mwanaume anafurahi anapokumbatiwa na mke wake au mpenzi wake pale anahisi kwamba yeye ana rafiki wa kweli. Hujisikia kupendwa, hujisikia ni mali yake. Ni nafasi na kutoa na kupokea upendo, kusikia joto la upendo. Sababu zinazowafanya wanawake wawe wanapenda kukumbatiwa na wenzi wao. Mwanzo nimekupa sababu zinazowafanya wanaume kupenda kukumbatiwa na wapenzi wao. Sasa saizi nakupa sababu zinazowafanya wanawake wanapenda kukumbatiwa na wenzi wao. Sababu zake ni zipi? Naomba nisikie, nitegee sikio kwa makini sana, ujue kwa nini wanawake wanapenda kukumbatiwa. Inawafanya kujisikia kupendwa, hujisikia wameunganishwa na kuwa karibu zaidi, hujisikia salama, ni dawa kisaikolojia, hujisikia joto la upendo, hujisikia kulindwa, hufarijika na kujiona mwanaume anamjali, hujisikia vizuri miili ikigusana na kujisikia mtu muhimu sana. Hivi ni vitu vichache ambavyo mwanamke anavipata. Sasa wewe kama mwanaume na vitu hivi umevipata na umeona bado, basi nakuomba kuanzia sasa, hebu badilika. Anza kumkumbatia mkeo, anza kumkumbatia mpenzi wako, mume wako. Aingiapo nyumbani au atokapo kwenda kazini, hebu mkumbatie, kisha muache aende kazini. Anaporudi mkumbatie, kisha mpe pole mpenzi wako kwa kazi ngumu aliyoifanya kutwa nzima, na wewe ukiwa nyumbani. Hii inakupa faraja. Kama ni wachumba, basi kuweni na hilo zoezi la kupeana habari. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi. Asante na karibuni tena.